Maro, mwenyekiti wa TAPIFA, Tanzania Association of Pig Farmers. Lijawahi kutokea katika nchi yetu, ndo mara ya kwanza. Ni kongamano kubwa sana ambalo litafanyika kuanzia mwezi wa 9 kuanzia tarehe 11 mpaka 13. Ni bure, kongamano halina kiingilio, lakini ni la kimataifa. Ni kongamano ambalo litaunganisha wadau wote wa mnyororo wa thamani, wazalishaji, wafugaji, wanaoweza kuweka kwenye mnyororo wa thamani. Hili kongamano linatuhusu. Kutakuwa na siku za mafunzo, lakini pia kutakuwa na maonyesho.
Okay. Kuna faida za kupandikiza nguruwe kwa njia ya chupa. Ya kwanza naweza nikasema ni mtu anakuwa na uhuru wa kuchagua dume anayemtaka muda wowote. Ninataka labda mbegu zetu tunazo P-Train hapa, nataka dume la P-Train, labda uzao unaokuja nataka dume la Duroc, labda uzao mwingine nataka dume la P90. Lakini kuna faida ya kuzuia kusambaza magonjwa. Unajua kuenda kuazimana na madume ambayo ndio ilikuwa ndio njia iliyozoeleka, kunasambaza magonjwa. Unaweza jike lako likachukua magonjwa au wewe unahempa mtu dume likapata magonjwa. Lakini pia faida nyingine ya tatu ya nyongeza, tunapunguza gharama za ufugaji kwa maana ya dume kuishi nalo ni gharama. Dume una majike mawili, una dume moja. Lile dume likimaliza kuwapanda wale majike mawili wakapata mimba, lenyewe litakuwa limekaa tu, halina kazi yoyote, litakuwa linakula na kutumia gharama zingine.